Kwanza kabisa nianze kwa kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya benki ya NMB kwa klabu ya Yanga kuungana nasi katika jambo hili ambalo tunakwenda kulifanya leo. Kama mnakumbuka ndugu waandishi na wageni wote, mwaka jana mwezi Julai tulikuwa tena mahali hapa, tulikuwa tuna saini makubaliano ya kushirikiana na klabu ya Yanga katika kuhakikisha kwamba wanachama na mashabiki basi wanaweza kwenda kujisajili kupitia matawi yote ya benki ya NMB. So hilo jambo tayari linaendelea na tunaendelea kwa mafanikio makubwa kabisa. Lakini tumekuja tena leo hapa na niseme kwa mashabiki wote, wanachama, kadi bado zipo katika matawi yetu ya benki ya NMB nchi nzima. Kwa hiyo wanaendelea kufurahia huduma za benki ya NMB. Lakini lililotuleta hapa leo tena, tunakuja kuzindua kadi nyingine. Hii kadi inakwenda kwa jina la NMB Yanga World Debit Mastercard. Hii ni kadi ya black. Hii ni kadi kwa ajili ya wateja maalum ambao ni wanachama wa klabu ya Yanga. Kadi hii tumeileta kwa ushirikiano wetu sisi Yanga, lakini pamoja na watu wa Mastercard. Ni kadi ya tunaiita World Debit, ni kadi ya black, na ukiangalia unaona imewekwa nembo ya Yanga, lakini kuna Mastercard na NMB. Hii ni kadi maalum ambayo ina faida nyingi ambazo nitazitaja hivi punde. Kama mnavyojua sisi NMB, nadhani kila tunavyokuja hatuji na jambo dogo. Kulikuwa na furaha kubwa wakati tunaanzisha haya mahusiano na Yanga mwaka jana Julai, lakini leo tunakwenda pia hatua nyingine. Kwa hiyo tunaendelea, tunasema NMB sisi huwa hatupoi. Katika ukisha kuwa na kadi hii kuna faida mbalimbali ambazo utazipata, na ndio maana tunasema hii ni kadi maalum kwa ajili ya wanachama wa Yanga. Faida ya kwanza ya kadi hii, kwanza unaweza kusafiri nayo ulimwenguni kote na unaweza kufanya malipo kupitia ATM zilizoko ulimwenguni kote, zile ambazo zinakuwa zina accept Mastercard ambazo ni nyingi sana. Kwa hiyo ukienda nje unaweza kudraw pesa kwenye ATM, lakini unaweza kununua bidhaa online, unaweza kulipia vitu mbalimbali. Lakini pamoja na hayo, ukiwa unasafiri ndani ya nchi lakini na nje ya nchi, unapata access, unaweza kukaa kwenye zile VIP lounges. Nadhani wale watu ambao wanasafiri sana, ukiwa kwenye nchi za watu huko, viwanja vya ndege ni vikubwa sana, kwa hiyo inawezekana utatembea sana au utashindwa sehemu ya kupumzika. Lakini ukiwa na kadi hii, basi utaingia, utapata free access, yani access ya bure ya kukaa kwenye hizo VIP lounges katika hivyo viwanja vya ndege vya nje, lakini pia hapa kwetu. Faida nyingine ni bima. Ukishakuwa tu na kadi hii umefungua akaunti ya NMB, umepata kadi hii, basi utakuwa automatically umeingia kwenye kuqualify au kuweza kujipatia bima nzuri kabisa. Na hiyo bima unaipataje? Unatakiwa ununue tiketi yako ya ndege kwa kusafiri kwa kutumia kadi hii. Ukitumia kadi hii kulipia ununuzi wa tiketi ya ndege, basi itaambatana na faida zifuatazo. Hizi faida ambazo ni za bima ambazo nataka kuzielezea. Kwanza, ikitokea kwamba mzigo wako umepotea ukiwa safarini, bima itakulipa mpaka dola 3,000. Dola 3,000 ukipiga hesabu ya haraka haraka kwa shilingi, kipeleka pale kwa 2,500 ni kama ngapi? Milioni 7 na kitu, milioni 7 na laki tano.
Kwa ni zaidi ya milioni 7.5 milioni dola, mpaka dola 3,000 unaweza kupata mizigo yako ikifanya nini, ikipotea. Lakini pia mizigo yako ikichelewa, unajua unaweza ukasafiri alafu mizigo ikachelewa kufika, mingine unaweza kupata siku ya pili. Najua watu wanaosafiri wengine washapata hiyo experience. Pia bima itakulipa mpaka dola 300. Manake hii pia ni kama zaidi ya 750,000. Hiyo ni faida nyingine. Lakini ya tatu kubwa kabisa, ukiwa umenunua tiketi kwa kutumia kadi hii kwenye bima hii ya tatu ambayo nitakwenda kusema, unapata mpaka dola 7,500. Unapataje dola 7,500? Ikitokea kwamba unasafiri kwa ndege ndani ya nchi au nje ya nchi, alafu ile safari yako ikawa cancelled, yani ndege ile ikahairisha safari au ikawa cancelled, eh? Tunaelewana hapo? Umekwenda airport wanakwambia bana, safari yako imefutwa, labda itakuwa kesho au lini. Popote pale ndani ya nchi na nje ya nchi, likitokea hilo, basi bima hii itakulipa mpaka dola 7,500. Kwa wale wana mahesabu, dola 7,500 ukizipeleka haraka haraka kwa shilingi kwa rate sema ya 2,500 tunafika ngapi? Karibia milioni 20 huko eh. Kwa hiyo ni nadhani ni faraja sana kama unaweza kuwa uko katika una kadi hii na unakuwa na bima ya namna hiyo. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba unakuwa na kadi hii ya NMB Yanga Mastercard, lakini pia tunataka hii kadi ili upate faida zaidi, tunataka hii kadi uitumie. Lakini jingine, ukishakuwa na hii kadi, maana yake una akaunti ya NMB, na ukishakuwa na akaunti ya NMB kuna huduma yetu inaitwa NMB Mkononi ambayo inakuwezesha kufanya miamala yote kupitia simu yako. Ndani ya NMB Mkononi, ukiacha kukuwezesha kulipa bili, kutuma pesa na mambo yanayoambatana nayo, kufanya miamala mbalimbali, kuna ule mkopo wetu pendwa unaitwa Mshiko Fasta. Mshiko Fasta unaanzia shilingi 1,000 mpaka shilingi 500,000. Kwa hiyo ukishakuwa na kadi hii, una akaunti yako, unafanya miamala yako, unaweza kukopa mpaka shilingi 500,000 bila kujaza fomu, bila kuulizwa swali lolote. Unaingia kwenye simu yako, tayari una akaunti yako na una kadi hii hapa, unaingia kwenye NMB Mkononi, unakuta ile kwenye menu pale kuna Mshiko Fasta, unaweza kupata huo mkopo wako. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana, na kama mnavyojua benki ya NMB inaendelea kutoa masuluhisho zaidi. Na jingine tunatoa pia, mnajua kuna kampeni zetu zile tunazifanya Ijumaa ya mwisho wa mwezi tunaita Friday. Hizi tunatoa mapunguzo ukiwa unatumia kadi hii au kadi yoyote ya benki ya NMB, tunatoa mapunguzo mpaka asilimia 15. Ukiwa unakwenda kununua petrol station, unakwenda kununua mafuta au umekwenda labda sehemu ya starehe, labda kwenye baa jioni, kwenye zile baa ambazo zinatumia NMB QR au zinatumia NMB POS machine. Kwa ukifika pale ukilipa kwa kutumia kadi hii unapata punguzo mpaka la asilimia 15. Lakini pia kwa wale wanaopenda kula chakula kizuri Ijumaa ya mwisho wa mwezi, ukienda baadhi ya restaurant pia ukilipia unapata punguzo la mpaka asilimia 15. Kwa hiyo mambo ni mazuri, na namna ya kupata kadi hii tu toka hapa unavyosikia tunaizindua hapa, unachotakiwa ni kufungua, kuja kwenye matawi yetu ya benki, kufungua akaunti yako ya NMB, lakini pia kujisajili kama mwanachama wa Yanga na kulipa zile stahiki ambazo zinatakiwa wewe kama mwanachama, basi tayari utakuwa umejipatia kadi hii na utaendelea kufurahia huduma hizi. Kwa hiyo niwakaribishe sana wanachama wa Yanga, niwakaribishe sana wananchi wote ambao wanaipenda Yanga waweze kuingia na kufurahia huduma za benki ya NMB. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana ndugu Filbert Mponzi. Kwa Kwa maelezo mazuri na utambuzi mzuri wa kadi yetu ambayo tunakwenda kuizindua leo. Napenda pia kutambua uwepo wa mashabiki wa klabu ya Young Africans ambao tuko nao hapa ndani. Ehe. Sasa huyu ameshajitambulisha mwenyewe. Tunao pia kina Godi Yanga, Mwalimu Yanga na wengineo ambao wamejumuika na sisi. Hii kadi ambayo inazinduliwa hapa ni kwa ajili yetu, na nafikiri mmesikia hapa mambo mazuri ambayo yanapatikana ndani ya kadi hii, na pale iliposemwa kwamba begi likipotea bima itakurudishia mpaka milioni 7, makofi yalikuwa mengi sana mheshimiwa. Mtu akasafiri jezi zake mbili za Yanga akataka kutokea kwenye milioni 7 humo humo, itakaguliwa hii bwana. Sasa tumkaribishe kwa heshima kubwa Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, naye aweze kuzungumza kwa upande wa klabu ya Young Africans.
Kakaangu Filbert Mponzi, NMB imejaa Filbert. Hapa nina Filbert wawili hapa, Filbert Kasamiri na Filbert Mponzi. Kushoto kwangu Andre Mtine, CEO wetu wa Club Young Africans, lakini pia Ibrahim Samuel, mkurugenzi wa matawi na wanachama wa Club Young Africans, viongozi ambao wameambatana na sisi, lakini pia viongozi wa NMB Bank, benki bora kabisa Tanzania, wapenzi wa klabu ya Yanga na mashabiki wetu, wanahabari, habari za asubuhi. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi ya kukutana leo hapa, lakini kwa kipekee kabisa ni wapongeze NMB kwa hili ambalo linafanyika hapa leo. Ndugu wanachama, wapenzi na Watanzania kwa ujumla, leo tumekutana hapa kama mwendelezo wa process yetu sisi Club Young Africans katika kukuza usajili wa wanachama wetu, na mwendelezo huu unakuja kuleta picha nyingine tofauti. Katiba ya Young Africans inamtambua mwanachama wa Club ya Young Africans ambaye analipa ada yake, nayo ni shilingi 2,000 kwa miezi 12, jumla ya kuwa ni shilingi 24,000. Ndio katiba yetu ya Young Africans inamtambua mwanachama kwa ada hiyo. Lakini leo tumekuja na concept nyingine tofauti katika kuongeza thamani ya wanachama wetu, lakini pia mchango wa wanachama katika kuiendeleza klabu yao. Tunazindua leo kadi hii ambayo kakaangu Filbert ameielezea vizuri. Ni kadi ya kiwango cha juu kabisa katika huduma za kibenki Tanzania. Kadi hii inamtambua mtumiaji wa benki ya NMB kama mtumiaji wa kwanza kwa ubora na huduma ambazo NMB wanazitoa. Tunaweza tukasema huyu ni premium customer wa NMB. Na ni heshima kubwa kwa klabu ya Young Africans kupewa nafasi ya wanachama wake kutambulika kama premium customers wa NMB. Kwa tunapozindua kadi hii, tunafungua mlango maalum kabisa wa wanachama wa Young Africans ambao ni premium. Kama tunavyosema, basic ada ya wanachama ni shilingi 24,000 na tunazo kadi ambazo wanachama wetu wanazipata kwa shilingi 24,000 baada ya kulipa ada yao. Lakini tukagundua kwamba wanachama wetu wanakosa huduma za ziada ambazo zinatokana na facility ya kuwa na Black Card ya NMB. Hivyo uongozi wenu ukafanya jitihada ya kukaa na NMB na kufungua majadiliano yatakayoweza kuwapa fursa wanachama wetu ambao ni premium kupata best service ambazo NMB wanazitoa. Kwa muktadha huo tumefikia makubaliano ya kutengeneza kadi hii ambayo mnaiona, na kadi hizi ziko tayari. Leo wanachama wetu wa kwanza wataanza kupewa kadi hizi kama sehemu ya kupata huduma bora ambazo zinatokana na NMB, lakini pia kuweza kuchangia kwa kiwango kikubwa klabu yetu Young Africans katika eneo la fan engagement. Hivyo nitoe maelekezo rasmi ya kadi hizi. Kadi hii mwanachama wa klabu ya Young Africans atalipia shilingi milioni 1 kupata kadi hii. Na kadi hii Sio tu kulipia milioni 1, sisi kama Young Africans tumeweza kutengeneza thamani nyuma ya kadi hii. Hatuhitaji tu mwanachama wetu alipe milioni 1 bure. We have to create value nyuma ya kadi hii. Tumezisikia upande mmoja wa NMB, kadi hizi zinaweza kumpa privilege huyu mwanachama wetu kwa kiasi gani. Huduma ambazo zimeelezwa na sitatamani kuzirudia. Filbert amezieleza vizuri, ambazo zinatokana na kupossess kadi hii. Utapita kwenye maeneo ya airport ukatumia SAP lounge, utapita kwenye maeneo ya migahawa na ukapata discount, utapita kwenye gas station siku ya Ijumaa ya mwisho wa mwezi ukapata punguzo la mpaka asilimia 15. Utapita kwenye maeneo ya sehemu za starehe ambazo pia zinapunguzwa mpaka asilimia 15. Lakini pia ameelezea hapa unaweza kupata mkopo wa haraka mpaka shilingi 500,000 bila kufuata procedure zozote zaidi ya kutumia mshiko chap chap. Lakini ukitazama hizo zote ni benefit.
Sasa
Hizo zote ni benefit ambazo wanazipata kwa mtu anayepossess kadi kupitia NMB. Lakini sisi Club ya Young Africans tumetengeneza pia thamani nyuma ya shilingi milioni 1 ambayo mwanachama wetu atailipia. Cha kwanza, mwanachama wetu atapata ticket za mechi za nyumbani level ya VIP 10 katika msimu. La pili, mwanachama wetu huyu ambaye atakaye possess kadi hii ya Black Card atapata jezi seti sita, kwa maana ya kwake, ya mkewe, kama ni watoto mpaka wanne. Jezi sita zinakwenda kwa mwanachama wetu atakayelipia kadi hii kwa shilingi milioni 1. Ukipiga hesabu haraka haraka mtaona hatuja raise tu kwenda milioni 1 bure, kuna thamani nyuma ya hiyo. Ticket VIP wanaokaa wanajua ni shilingi 30,000. Ukienda ukipata ticket za mechi 10 unazungumzia shilingi 300,000. Ukizungumzia jezi zinafika mpaka shilingi 50,000. Tukisema tunakupa jezi sita, maana yake hiyo pia ni shilingi 300,000. Already hapo kuna 600,000. Lakini pia kadi hii itakupa benefits nyingine ambazo leo tutazieleza hapa, ukiachilia mbali zile ambazo zinakwenda NMB. Benefit nyingine ambayo mtu ataipata, atakwenda kupata discount ya Aga Khan Hospital ambayo tumeieleza hivi punde. Na jana sehemu ambayo wanachama wetu wanapaswa kuelewa ya kwamba kadi hii discount utakayoipata kwenye matumizi ya matibabu ya Aga Khan Hospital ni discount kubwa itakayokupa mapunguzo ya asilimia zaidi ya double digits. Nikisema double digits naeleweka, sio punguzo la asilimia 3, tunazungumzia asilimia 10 na kuendelea. Kama unaenda kujifungua Aga Khan Hospital, labda thamani ya shilingi milioni 1, ukipunguziwa asilimia 10 unazungumzia shilingi 100,000. Kama unapata matibabu ya zaidi ya hapo, maanake punguzo ni kubwa kuliko thamani ambayo utakayoweza kuitumia ukiwa hauna kadi. Lakini pia ukiachilia mbali mapunguzo hayo, tutakupa special treatment katika consignment zote za Yanga zinazokuja ukiwa na Black Card hii. Kwa maana ya toleo la kwanza la jezi litakapokuja, mwanachama atakayepewa kipaumbele ni mwanachama anayepossess Black Card. Na zaidi ya hapo, benefit nyingine ambayo tumeitengeneza ni kutengeneza meneja mahusiano maalum atakayemhudumia mwanachama wetu mwenye kadi hii. Hii kadi haitaenda katika level ya kawaida. Mwanachama wetu anayepossess Black Card ataletewa huduma zake ofisini kwake na mhudumu kutoka Club ya Young Africans. Katika hali ya kimaendeleo ambayo tunaifanya ni kuhakikisha watu wetu ambao ni premium customers wanapata best treatment. Tunaamini mtu kulipa shilingi milioni 1 upande mmoja ameisaidia klabu ya Young Africans, lakini nataka nikuhakikishie sisi kama Young Africans tutakutengenezea thamani ambayo ile shilingi milioni 1 unayotoa utaiona haitoshi kwa sababu ya ubora wa huduma ambazo tutazileta kwako. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana NMB na nitoe wito kwa wanachama wetu wa klabu ya Young Africans sasa kwenda kuiunga mkono timu yao. Shilingi 24,000 inatufaa sana na ipo kwenye katiba kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya klabu yetu. Lakini sasa tumefungua mlango wa watu ambao wanaweza kuchangia zaidi, wanao uwezo wa kuchangia zaidi, na hii pesa inakwenda kuihudumia klabu yenu.
Mmeona jana tumefungua jengo jipya ambalo limekuwa branded katika level ya kiwango cha kimataifa kuhakikisha ya kwamba klabu hii sasa ina move kutoka kwenye taratibu za kizamani kwenda kwenye taratibu za kisasa, na hii ni sehemu mojawapo ya kuwa na premium customers na premium members wa klabu ya Young Africans. Mwisho ni washukuru sana NMB na niendelee kuwapongeza kwa kazi kubwa mnayoifanya. Juzi tumeona mmetuonyesha faida kubwa mlioitengeneza katika kipindi cha mwaka mmoja, na thamani hii inaonyesha ni benki bora kiasi gani mpaka mnaweza kutengeneza faida hizo. Na sisi kama Young Africans tuko tayari kushirikiana na watu wanaofanya vizuri kama sisi wenyewe tunavyofanya vizuri. Nawashukuru sana na niwatakie siku njema. Asante sana.
Asante sana Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Makofi ya ziada kwa Rais wa klabu ya Yanga. Februari 11 mwaka huu klabu yetu ya Yanga inakwenda kutimiza miaka 89 tangu imeanzishwa. Na mwaka huu tuliwaambia tutakwenda kuwaonyesha klabu ya kisasa inafananaje, na huu ndio usasa wenyewe. Young Africans leo hii tumekwenda kuzindua kadi, Rais amesema ni premium customer. Unajua hilo neno halina Kiswahili chake. Premium customer, yani ukijitazama tu mwenyewe ndio wewe premium. Halina Kiswahili chake hilo neno. Faida ambazo zimeelezwa hapa kwa mwana Yanga ambaye alikuwa ni kilio chake cha muda mrefu kutaka kuichangia klabu yake, kuichangia zaidi klabu yake ya kile ada yake ya mwanachama anayotoa, fursa ndio hii imekuja. Na rais sita tu kujisifia, lakini ndio klabu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati ambaye tuna wanachama ambao ni premium. Na haya yote klabu ya Young Africans tusingeweza kuyafanya kama tusingeweza kushirikiana na benki bora kama NMB. Lazima ushirikiane na taasisi bora ya kifedha kama NMB ili uweze kufikia malengo makubwa ambayo tuko nayo. Kwa hiyo ndugu yangu Kigelegele, sasa jiandae kuwa premium customer. Ehe. Kwa heshima kubwa sasa, meza kuu, zoezi linalofuatia sasa hivi ni kuja kuizindua kadi yenyewe. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, niomba kidogo msogee kwa hivi wakati meza kuu wakija hapa kuja kuizindua hii kadi, na nataarifiwa hapa. Okay. Yeah. Tunakwenda sasa kuzindua rasmi Black Card kwa ajili ya premium customer wa club ya Young Africans, premium members, sio upo? Na hii ni uhakika kabisa, hata mimi familia nitakakwenda kuoa bamkwe lazima awe premium customer, rais. Hii lazima. Kwa heshima kubwa sasa tuko tayari kuzindua kadi yetu ya Black Card kutoka NMB na Young Africans. 1, 2, 3. Hiyo ndiyo kadi ya Black Card kutoka NMB ambayo mwanachama Young Africans utailipia kwa shilingi milioni 1 na kupata faida zote ambazo viongozi wetu kutoka pande zote mbili wametueleza. Kuna faida unazipata za kibenki, kuna faida unazipata kwa ukiwa unasafiri, lakini pia una faida nyingi unazipata ukiwa unakuja uwanjani kama shabiki wa klabu ya Young Africans. Naomba msirudi kuketi, wale ambao mmeandaliwa kuleta kadi, sababu tunazindua leo na kutaka kuwaonyesha kwamba tumepiga hatua nyingine kubwa. Tunao wateja tayari ambao wameshajisajili na kupata hii Black Card. Tunao hapa hapa wanachama wa Yanga ambao leo hii wanakwenda kutumia hii Black Card kutoka NMB. Wale ambao wameandaliwa kuleta hizi kadi, ishiko kidogo. Mkurugenzi wa masoko, kadi zile za members. Na hii ni kazi nzuri ya mkurugenzi wa masoko, matawi na wanachama, ndugu yetu Ibrahim Samuel.
Tangu amepewa kijiti mambo mazuri klabu ya Young Africans tunayapata kutoka kwake. Mkurugenzi, unavaa suti na vitu vinaonekana. Tunao wateja ambao tayari wameshalipia shilingi milioni 1 na hao sasa ndio wale premium customer au premium members wa klabu ya Young Africans ambao leo kwa heshima kubwa kabisa watakabidhiwa kadi zao na rais wa klabu ya Young Africans, na hapa hapa wataanza kunufaika na faida hizo. Wa kwanza ambaye tunaye hapa ndani ni ndugu yetu Isaac Chanji kuja kukabidhiwa kadi hii moja kwa moja kabisa na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Kadi hii inawakumbusha inapatikana kwa shilingi milioni 1 na unakuwa mwanachama wa Yanga, maana yake ada yako ya wanachama iko humu ndani. Black card. Ficha namba mheshimiwa hiyo. Hiyo ni black card hiyo. Mwanachama wa pili wa klabu ya Young Africans ambaye leo hii ndiye anakwenda kupata kadi yake black na ameshailipia, sio unapata, ameshalipia shilingi milioni 1. Dada yangu Zamzam Sharif. Zamzam Sharif. Sasa kama mlikuwa hamuelewi maana ya premium customer, mtatazama kwa dada yangu Zamzam Sharif. Huyu mwanachama wa klabu ya Young Africans ambaye leo hii anapata kadi yake ya black card. Ndio maana nimwambia kama unataka kuelewa maana ya premium customer, tazame Zamzam hapa. Mtu mdogo piga na koti kidogo na mtandio. Kwa hiyo hapa nawahamasisha kina mama sasa ambao mnataka kuichangia klabu yenu Young Africans, mnataka kuwa premium, nafasi ndio hii. Nadokezwa hapa na mkurugenzi wetu wa masoko, mashabiki na wanachama kwamba hapa NMB, rais wa klabu ya Young Africans, sio tu kwamba kuna benki hapa, pia kuna wanachama wetu wa Yanga wako hapa hapa. Na naambiwa tunaye mwanachama wa Yanga hapa hapa kutoka NMB ambaye na yeye tayari ameshalipia black card. Yaani inaonekana huyu mshahara huu wa Januari alihamisha. Ulivyoingia tu akapunguza milioni 1 akaileta kwa Yanga. Mwanachama huyu anaitwa Pindu Luhuyo. Kutoka hapa NMB. Na anafanana na premium. Unajua premium na kidogo uende juu. Ujae jae kidogo. Milioni 1 haiwezi kukaa kwenye mwili kama huu wa Ally Kamwe. Pale kwa Mheshimiwa Pindu milioni 1 imekaa kweli kweli. Hii ni fursa adhimu kabisa kwa wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans kuja sasa kulipia kadi hii ya Black Card, na faida nyingi zimeelezwa hapa na viongozi wetu, na tayari mmeona mfano ambao wanachama ambao tuko nao ambao wao wako mstari wa mbele kuhakikisha kila zuri ambalo uongozi wa klabu ya Young Africans unalianzisha, basi wao wanakwenda kulitekeleza. Kiswahili sasa kinanipeleka kwenye premium. Zoezi linalofuatia sasa hivi ni zoezi la picha, na kwa maelekezo niliyopewa, viongozi mngerudi kwenye meza kuu pale ili ambao tutawaita waje kusimama kwa nyuma tupate picha nzuri zaidi. Wapiga picha sasa mngekuja eneo hili hapa kwa ajili ya kutuongoza kwenye zoezi la picha.
Naam, bila shaka umeweza kujionea kile ambacho kimejiri kutoka hapa NMB.
Na kundi la kwanza
Ni NMB hao na Yanga wakihitimisha jambo lao. Kwa hivyo wamezindua kadi ya black card, hiyo kadi nyeusi ambayo ina thamani ya Zaidi ya milioni 1 kama ulivyoweza kujionea, na baadhi ya wanachama ambao tayari wameshapata kadi zao hapa wameweza kuwaona.
ambao tutapiga picha na meza kuu kwenye zoezi.
Hizi zote ni mambo kadha wa kadha ambayo yanafanyika tu mahanikizo kuelekea Februari 11 kule Mbeya kama
Wa Black Card kutoka Young Africans ambapo itakugharimu shilingi milioni 1 kuweza kuipata kadi hiyo, na tumeona ambacho Young Africans wanakifanya. Tulikuwa tukizungumzia hapa kuhusiana na mashabiki, naona hilo tena limeweza kutokea kwamba mashabiki wanaendelea kuongezeka kwa kulipia milioni 1.
Yes, Yani jambo zuri, inaongeza thamani ya klabu na kuongeza pia thamani kwa mashabiki ambao wanachukua hizi kadi.
Kifupi sana tuweze kufunga. Naam.